Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu. Daktari, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana,
Dr. Harun, PhD.
asante sana, asante sana.
Nasema hiyo lazima iwekwe huwa.
Lazima hiyo apia kwa sababu PhD ni mwisho wa masomo yote. Bila ile masomo yeye amesema masomo mwisho yake inaishia experience.
Eh. Alright.
Kweli.
Ila wakati unaendelea kusoma, ukiendelea kimaisha unasoma, lakini ile ambayo unaenda classroom na mwalimu anasimama mbele yako akufunze, ndio hiyo PhD.
Alright. Yeah. Alright. Na nafikiri bila kupoteza muda daktari, nafikiri tutaanza na conversation ambayo imekuwa ikiendelea na tumemwona rais pamoja na Raila Odinga wako China, you know the two love birds, kama tunaweza kuwaita hivyo saizi. Na conversation ambayo imekuwa ikiendelea daktari, ni kwamba kuhusiana na mambo ya AUC. Kwa maoni yako, is this coming to Kenya ama inaenda Djibouti?
Tungependa kwanza kusema kwamba ingekuja Kenya itakuwa nafuu kwetu, ingefaa sisi kama nchi.
Okay. Ehe. Alright. Okay.
Lakini ukiangalia vizuri siasa ya Afrika kuna madhumuni kwamba wale ambao wanaongea lugha fulani wanajipendeza kuwa pamoja na wale wanaongea lugha fulani ingine ama ukoloni, wale ambayo walikuwa wamekoloniziwa na British ama wale walikoloniziwa na France ama nchi zingine, wote wanapendanga kuwa pamoja.
Okay.
Moja inavutia hawa ni kwamba ni lugha na utakuta dini ikivuta watu ambao wako na dini moja. West Africa na North Africa majority ni Waislamu. Na utakuta saa zingine wakiwa wanataka kupigania kiti fulani na waone ni gani ndio itafaa hawa, wataanza kuenda upande ya dini pia. Ya tatu, utakuta siasa ya Kenya watu wanaogopa sana. Kenya kisiasa imekuwa kikonge ama tungesema yani it has grown old.
Okay.
Na kama wamekuwa kizee kwa siasa, demokrasia yao, jinsi ambayo wanafanyanga siasa yao ama wanacheza siasa yao ni tofauti na nchi nyingi hapa Afrika. Na saa zingine hata Tanzania, neighbor yetu East Africa, ni mandugu zetu, hata Uganda.
Alright.
Ukisikia Mkenya ameenda huko Tanzania anataka kwenda kushughulika afanye biashara fulani ama aende afanye kazi fulani, wa Tanzania ama wa Uganda watasema hao watu wataanza kuchukua mali yetu yote because Kenya wako aggressive.
Okay.
Yani ni watu ambao wakitaka kitu, yes, aggressive nation.
Yeah, Kenyans are aggressive, yeah.
Ni watu ambao kitu fulani wakiendea lazima waende wakipate.
Yeah. Wakipate. Ehe.
Lakini tukiangalia hisabu juzi naona Institution of Islamic Organizations ile ya North Africa ambaye ni nchi 25 naonekana walikuwa wamesema watakuwa wakipigia kura Djibouti.
All right.
Na ukisikia mtu already na kiti ambayo inatakiwa ni 34 na already mtu ako na 29, itakuwa kazi rahisi kutafuta watu 7 8
Okay.
ndio apate ushindi. Sisi bado tuko 15 na tukiweka hizi za East Africa na hizi zingine ambayo wamesema kwamba watakuwa na sisi ambayo walikuja hapa kama Nigeria, kama itakuwa ni ngumu sana.
Okay.
Na juzi kisiasa tumesikia kwamba Uganda pia naona wamesema wangependelea kwenda na Djibouti kuliko vile mara kwanza Rais Museveni alisema kwamba ataenda na Tanzania, ataenda na Kenya.
Na Djibouti, yeah. All right. Ehe. Okay. Ehe.
Nilikuwa nasoma sehemu wakisema kwamba ndio kuna hiyo swala la francophone, anglophone, lakini nchi nyingi ambazo zinazungumza Kifaransa hazipo katika hali nzuri na France. Kwa hivyo huenda wasifuatane na maswala ya Djibouti. Sijui kama ni ukweli ama unachukulia vipi?
Itaweza kuwa kweli, lakini kwa mfano angalia kila wakati hatuna mahusiano mzuri na Uingereza bunge Uingereza sorry, huko British. Lakini ukiangalia makini hakuna kitu ambayo tunaweza kufanya bila hawa, kwa sababu hizi nchi za ugeni macolonist wanasaidiana, wako na ile strategy ya kusema kwamba wewe shughulikia mimi, kama hawataki kuona mimi basi we upande ile yako uwe umemnisaidia. Na hiyo alliance ya NATO Utakuta alliance ya NATO ama utakuta alliance ya Western countries ambaye wanatengenezanga common platform ya vita ama common platform ya development. Utakuta Amerika, kama umeenda upande ya Amerika, utakuta wakisema kwamba kama wewe hawatasema nyinyi mmekataa kujadiliana na France, lakini wataanza kuleta sharti ambaye utakuta inapimana ama inaenda upande kwamba wanaanza kusaidia nchi fulani ifuate sharti ya France ama ile nchi ambayo walikuwa wako na rasilimali huko. Ujue kwamba rasilimali mingi imetoka France, ambaye ile infrastructure zao, mashule zao, loans ile walipewa. So hata wakijitenga, hawatakuwa wakijitenga sana, lazima itabidi wawe na watu ambao wanaweza kukubaliana na hawa kiakili, lakini hawataweza kusema hawatafuata hawa. Lakini utakuta definitely saa zingine joto la siasa itaharibika na ujue moja ama mbili itaweza kuwa waruke ile sharti ambayo walikubaliana na hiyo inakujanga na consequences yake.
So daktari, are we fighting solo niwe radhi.
Okay. Yes.
Are we fighting a losing battle? Kwa sababu it seems like we are fighting a losing battle.
Mimi kama mtu ambaye amezunguka sana, nimekuwa kwa humanitarian world for so long na naangalianga vile nchi zinaandaa wakati wanataka kufanya regional ama continental positions. Kuna kuanga na siasa mingi inacheza. Utakuta Kenya waambiwe kama mnataka mchaguliwe ama mpate hiyo position, lazima mchukue deni fulani. Kama yani juzi tulikuwa tumewekewa kwa finance bill, IMF and World Bank ndio walikuwa wanaendeleza hiyo, na hiyo walikuwa wanaangalia si faida ya Kenya, but walikuwa wanaangalia faida yao. Utakuta Kenya wapate maybe hiyo nchi za nje ambaye wanachukua amri kutoka wanapeana amri manchi za Afrika hapa, waanze ku troop behind Kenya, waambiwe kwamba tusaidie Kenya kwa vile tutakuwa na interest fulani. Hizo ni vile siasa inachezwa, karata ambayo wanachezanga huko, siasa za hali ya juu.
Hiyo sasa ni siasa za hali ya juu.
Na utakuta hakuna mtu ambaye atakuja, kila mtu anatumwa kwa ile nchi ambaye ako na urafiki na amepeana madeni. Na lazima usikilize vile sisi wenyewe tumesikiliza IMF and World Bank. IMF na World Bank ni nchi ni mpango ya nchi za nje, na ndio hawa ndio walipanga hizo hizi Western countries. So lazima utakuta sharti itakuja, ndio kama tutapata hiyo nafasi, basi hizo sharti lazima ziendelee. Na Kenya vile sahii inaendelea na vile tunajuanga rais wetu anapendanga sana akipatiwa goodies, regardless of kama sisi tunaipenda ama tusiipende.
Alright.
Kwa hivyo yeye
Daktari, nafikiri kile Chris kile ambacho amejaribu kukuuliza ni kwamba hii inakuja Kenya au inaenda Djibouti?
Hii inaweza kwenda Djibouti.
Ama kuna matumaini ama hamna matumaini?
Mimi nadhani nikiangalia vizuri, kama hiyo siasa nilikuwa nimekuambia haijachezwa, basi mimi nadhani hii kiti itaenda Djibouti. Hebu fikiria Franco wangapi, nchi ngapi ndio inaongea Franco? Na Franco, Djibouti ni one of them. Alafu angalia nchi za Waislamu, Waarabu. Kwa vile Wasomali ambayo huko Djibouti wako kwa ile inaitwa the Muslim the Islamic Council kama ya East Africa, wako kwa hiyo union ya Islamic organizations ya nchi ambaye wote ni Waislamu. So wako na faida ya Franco na wako na faida ya dini. So utakuta hata kama tutaipata, jinsi ambaye maybe tuweza kupata ni jinsi ambayo tumeicheza karata zetu huko juu juu, si hapa chini. Sisi wa Kenya sidhani kama tukienda tu hivyo hivyo tutaipata kitu. Na China sidhani kama watakuwa na influence nyingi. Naona baba na rais walienda China, walienda kutafutia sisi deni. Naona projects zinakuja bado. Na last time saa ile wa vijana wetu jinsia wa vijana wakisema kwamba wacha hatutaki deni, wacha tuendeleze zile tuko na bado tunaona serikali wanaanza kuleta deni. Lakini yote sita, nadhani hii kiti itakuwa ngumu sana kuleta Kenya.
Alright.
Hii imeenda.
Hii imeenda.
Hii imeenda.
Hii kiti itakuwa ngumu sana. Dr. Harun tuko naye, kumbuka ni leadership na governance expert. Dr. Harun, nafikiri umeangalia kwenye ukurasa wa kwanza hapo daktari wa gazeti la The Standard, more projects more debts. Tumeenda China hivi sasa na kiukweli ni kwamba tutazidi kukopa. Tukiangalia by jana kulingana na World Bank pamoja na IMF walikuwa wanasema kwamba deni letu limefika almost 10.5 trillion 10.5 trillion shillings. Daktari, where are we going as a country? More debts, more projects, more debts. Na wanasema kwamba World Bank walikuwa wanasema ndio kuna projects zingine tumefund but hatuzioni. We have funded the projects, the money has been put, but there's nothing on ground. You've seen whatever Morara Kebaso is doing. Amezunguka katika taifa la Kenya kila mahali. Unajua tumeenda stadium hii, tumeenda pale, tumeenda pale, na yote hii tunasema ni mradi ambao ulitengewa pesa, but on ground there's nothing, daktari.
Tuko na shida na shida yetu haitaisha leo.
Alright.
Utakuta wakati jinsia ya vijana waliamuka, ile kitu muhimu ilikuwa ni accountability. Wa vijana hawakuwa wanatafuta ofisi. Ya kwanza utakuta wa vijana walikuwa wameitisha kwamba corruption nchi ipunguzwe, cost of living ipunguzwe, serikali expenditure zake zipunguzwe. Hiyo ilikuwa imeleta matatanishi kubwa wakati ambao jinsia wa vijana walikuwa kwa street na mpaka wakati waliingia kwa bunge huko, na hiyo ilikuwa imemhumble wenye walikuwa kwa ofisi. Hata rais siku hizi haongei vile alikuwa anaongeanga zamani. Hata wabunge siku hizi wakiongea lazima waiangalie maneno zao kabla hawaja nena. Lakini sijui ni nini ndio inaanza kulazimisha sisi tuendelee kuchukua deni wakati tunajua kwamba 80%, more than 80% of our income, ile pesa ambayo tunaipata inatumika kwa salaries.
No.
Na lini ndio tutakuja kulipa projects ambayo unajua vizuri 20% hawezi ikalipa projects, hawezi ikalipa development ingine ya kawaida na ilipe deni. Na utakuta kila wakati tuko na appetite ya kuchukua deni.
Naam.
Mimi nashangaa nani ndo ana advise president siku hizi? Kwa sababu zamani utakuta president akipendelea kitu fulani, ako na technocrats ambayo wanakaa nao wanamwambia rais kulingana na vile jinsi ya hii maneno iko,
Producer Voke, mletee daktari maji tafadhali, Producer Voke. Ehe.
hatutapenda tuwe na mradi hii iendelee.
Alright.
Na sababu ya kusema hivyo ni kwamba mtu anaangalia ni nini ndio income yake, ni nini ndio expenditure yake, na ni nini ndio balance yake, ndio aweze akafanya project fulani.
Yeah, very true.
Kwa mfano, hata tukiuza zile projects ambayo tulianza na tukaachana naye, tunaweza kulipa madeni zetu, kwa vile hizi projects ziliachwa zikiwa zimefika mradi mahali fulani na bado hazijatekelezwa.
Alright.
Si afadhali tuuze hizi project kwa private investors, na Wakenya businessmen wako tayari kuchukua mahali strategic ambayo inaweza ikaleta pesa, ndio angalau tuilipe hizi madeni, angalau tupunguze hizi deni, ndio tuwe tunajua kwamba tunaweza ku reservice deni zetu na tunaweza kulipa mishahara zetu ya wananchi na operation zao. Bado tuko na operation. Kwa mfano sahi watu 22 wameandamana na rais kwenda China kufanya nini? Wanalipa hiyo pesa kutoka mfuko zao.
Ni delegation, daktari.
Kwa nini tusiwe na watu sita, delegation ya watu sita?
Alright.
Na tuko na embassy huko ambaye inasimamia mambo ya protocol ya nchi. Ndio rais akifika nchi fulani,
We don't need 22 people actually kumwaccompany rais.
Wacha tuseme sita tu. Kwa vile unajua rais ni mtu ambaye anaangalia mambo mingi. Anaweza kuwa achukue watu ambaye ako na mawazo tofauti ya serikali, ndio angalau akiulizwa swali fulani asianze kwenda kando. Kwa hivyo lakini watu 22, na nikiangalia wengine, uzuri picture unajua haisemangi uongo. Nikiangalia wengine sidhani kama kuna faida yoyote wanaweza kuongezea Kenya kwa kwenda huko China wakiwa wameenda na rais. Kwa mfano mtu ya inaitwa nini, Economic advisor.
Yeah. Okay.
Mmoja akienda, lazima awe mtu anaangalia, anajua kila kitu.
Kweli.
Ya pili, kama ni kitu ambayo tunaendea mambo ya deni na mambo ya legal, because inakuanga na lazima sheria iangaliwe, ndio mtu ni nini ndio serikali fulani anakupea. Unaenda na attorney general ama mtu mmoja wa legal advisor. Hiyo inatosha.
Okay.
Lakini ukiwa na umeenda na cabinet prime minister, umeenda na baba, sijui ameenda na portfolio gani, ama yeye already kulingana na Wakenya tumeweka lakini China AUC sasa itachagua namna gani?
Ameenda kupiga campaign ya AUC.
Lakini ni mkutano wa viongozi kutoka Afrika.
Yeah.
Rais wote wa Afrika atakuwa pale. Nilikuwa nikisoma pale kwenye Standard wakisema kutakuwa na banquet, ilikuwa kwenye Daily Nation pale. Kutakuwa na banquet ambaye labda baba atahost pale ili apate kuzungumza na wale marais wa nchi tofauti tofauti hapa Afrika.
Nakubaliana na wewe. Inaweza kuwa mtu atafute opportunity. Saa zingine hata sisi ukitaka kuona rais unaenda mahali ambaye ako na mradi hiyo siku, ndio angalau upate opportunity kidogo ya kuinteract na yeye.
Ndio unaonana naye. Very true. Very true, daktari.
Lakini marais, unajua marais by default wanaku avoid.
Okay.
Kama hawana shughuli na wewe ama kama wako na interest yao, wataanza ku avoid wewe. Utakuta mnakula ile breakfast yenu mkitembea, kila mtu aongee. Unajua hakuna formal sitting. Utakuja umekuta watu wanakula breakfast, umebeba kikombe yako ya chai, ama kama uko western naonanga kila wakati wakibeba glasi ya wine wakitembea around wakiongea, wale wanakunyanga hiyo.
Yeah.
Lakini umuhimu ni kwamba kama wewe hutaki kuongea na mtu fulani, utakuta wewe unazunguka tu, akizunguka upande huu na wewe unaenda upande mwingine, ama unasimama na mtu kama wewe ambaye unaanza kujadiliana mambo, ndio usimpatie fursa ya yeye mwenyewe aje aongee na wewe.
Daktari, this is very personal, eh? Na Dr. Harun tuko naye, nimekuambia ni governance and leadership expert. Na daktari, mumelaumiwa sana kama wasomi ya kwamba you guys are the ones who have left us down. You have let us down as a country. Manake tunategemea kwamba hii expertise yenu daktari, nyinyi kama wasomi muje angalau, manake kumekuwa na uongo mingi sana kwenye siasa, na nyinyi muko daktari and mara nyingi hamzungumzi ama mara nyingi mmenunuliwa. Doc,
Ni muhimu kusema hivyo.
you have let us down as professionals.
Hiyo nakubaliana na wewe.
Yeah.
Lakini wacha nikuulize swali moja. Mimi leo ni mgeni yako, nikakuja kwako.
Yeah.
Utaniambia mahali ya kukaa. Nimekaa. Bila wewe kuniuliza swali, naweza kuulizana hata kuitisha maji ama kuitisha hata chai, ama mgeni anakaa tu. Lazima mgeni Lazima ni ukiwa mahali you must be offered something.
Mimi ndio nitakuofa. Yeah.
Serikali ni kama nyumba. Mwenye anaongoza serikali ndio anaangalia umuhimu wa wasomi wa nchi.
Okay.
Kama anahitaji specialities wao, ndio angalau aendeze mradi ama mjadala wa serikali, lazima ye mwenyewe aitishe. Kwa mfano, unaweza kuwa na mjadala muhimu ambaye itasaidia nchi hii na itasaidia hata rais.
Okay.
Lakini kama hujaitishwa, wewe utapelekea nani? Kwa serikali iko na perimeter walls. Mimi nasemanga kuna perimeter walls including brokers in between.
Okay.
Kuona rais, unaweza kuwa ungeona rais alafu aone potential yako, aze akupatie opportunity ya kwenda kushughulikia nchi hii. Lakini utakuta sana sana kama wewe huna link ama access to the executive, nadhani the only place ambaye tunaweza kupeana maoni yetu ni kwa media, na vile ambaye tunafanyanga kila wakati, kwamba serikali kama wanataka kufanya kazi fulani, kila wakati sisi kama wasomi tunasemanga angalia kitu fulani, tunakosoa mahali kuna makosa, na tunasema kwamba ama tuna applaud mahali tunakuta kuna mazuri.
Okay.
Lakini si sisi wenyewe tuweze kuamuka, tuendee tuamwambie rais kwamba kwa vile kulingana na masomo yangu mi naona wewe hapa umekosea, tuifanye hivi. Huwezi ukasema. Kwa hivyo upande mmoja unaweza kulaumu wasomi. Zamani wasomi tulikuwa tunaitegemea sisi wenyewe.
Very true, very true.
Tulikuwa tunaitwa kwa halls, tukisema msomi fulani ndio leo anaongea maoni yetu.
Yeah. Mnatoa maoni yenu, yeah, very true, daktari.
Nani sasa utatolea maoni wapi leo? Kama hamna platform ya kutoa maoni yoyote, basi wewe utabaki mtu ambaye amelala na kuoza na maoni zake ama masomo zake. So sidhani kama hiyo ni shida kutoka upande wetu, lakini hakuna system ama platform ambaye inaweza kushughulikiwa vilivyo.
Alright. Alright, daktari, nafikiri umeona whatever has been going on in the country, na ni miaka 2 saizi tunaweza kusema ya uongozi wa Rais Dr. William Ruto na maandamano ya Gen Z. Kuna wale ambao wanahisi ya kwamba things have not been going well katika taifa letu. Kwa maoni yako daktari, kutoka kwa perspective ya professional aspect of it na pia kutoka perspective ya msomi, is the country headed in the right direction, daktari?
For many reasons the country is not going the right direction.
Wow.
Utakuta tukiangalia mambo ya economy ya nchi, utakuta iko inflation inaendelea. Utakuta maisha imekuwa ngumu kwa mwananchi wa kawaida. Utakuta sasa kuna wakati tulikuwa tunaongea juu ya unga, siku hizi sioni mtu akiongea juu yake kwa sababu imekuwa kawaida. Mungu ametusaidia tukapata mvua na watu wakaweza kupata mboga zao kutoka sokoni ama kwa shamba ile ndogo ndogo wako nazo, lakini ngazi ikianza bado tutakuwa na shida mingi.
Alright.
Ya tatu, utakuta bado serikali hawajapunguza gharama ya serikali, na hiyo tulikuwa tumeitisha wakati mingi, hata vijana wetu walikuwa wameitisha gharama ya serikali ipungue, ndio angalau tupate maisha kidogo ikiendelea. Lakini bado utakuta waziri alipatiwa kazi anatumia gari 20 kwenda ofisi, hatujui ni nini hizo magari zibebe. Ya tatu, utakuta wage bill imekuwa bloated.
Yeah.
Ya nne, utakuta corruption bado hakuna mtu anaongea juu ya corruption. Mnyonge tu ndio anafungwa. Ukifanya ukitenda kitendo ya corruption ama ufisadi, mnyonge tu ndio anafungwa. Mimi naonanga vibaya sana nikiona askari
Profesa, lakini kuna vitu ambavyo unasema sielewani nawe ukisema waziri anatumia gari 20, kwa sababu mimi nimefanikiwa kukua karibu na waziri. Kiukweli profesa, kabisa, kwa sababu waziri nimekuwa karibu na hao waziri mbili peke yake, sio gari 20.
Rafiki yangu na rafiki yako Chris, waziri wa madini, rafiki yetu anatumia gari ngapi? Okay.
Kwa hivyo ukisema gari 20, ngoja kidogo, na nasema nimepata nafasi ya kuwa karibu na hao mawaziri, sio tu waziri wanatumia gari mbili.
Sasa labda ni yeye peke yake ndio anatumia gari mbili, Chris. Alright. Ehe.
Sometimes kuna vitu ambavyo nasema sio kweli na tusisukume vitu ambavyo sio kweli, kwa sababu profesa, kiukweli mimi nimeona wanatumia gari mbili
wacha nikwambie, wacha niweke ukweli. Wacha niweke ukweli.
Alright.
na sheria ambayo imewekwa pale ni kwamba wanafaa kutumia gari mbili.
Wacha niweke ukweli.
Okay.
Yes.
Wewe unaangalia waziri wangapi ndio wanaandamana na waziri wakati ambaye waziri anaenda ziara fulani ama anaenda ofisi fulani kwenda kushughulikia.
Alright. Ehe.
Wewe unaangalia ile gari inabeba waziri.
No, umesema anaandamana na magari 20.
Magari hizo ambaye zinaandamana na yeye lazima ziwe, utakuta gari ya security iko, utakuta gari ya PS iko, utakuta gari ya parastatal ya director hiyo,
Naomba unitajie waziri mmoja ambaye umeona akiandamana na gari 20.
gani?
Nitajie waziri mmoja ambaye anaandamana na gari 20. Tusio kwa urahisi kusema tu vitu ambavyo sio kweli.
No, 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 no. No, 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 no.
Ngoja Chris, hajasema 20 kumaanisha 20.
Unajua kumaanisha yeye ndio inatembea.
Yani yeah.
Angalia
No,
Yani ni kama hii ziara ya rais.
kwa mfano, okay.
I mean, why do you need 22 people kwenda nao
okay. No,
22 people.
nchini China?
it's okay. We can say 22 people, but mimi nazungumza kitu ambacho nimeona, sio? Na nikisema mawaziri, mimi nimeona mawaziri kadhaa. Tukisema wanatembea na magari 20, si kweli, kwa sababu nimeona wanatembea na magari mawili.
Hebu angalia, unajua wewe unaangalia gari ambayo inatumika kwa waziri fulani. Hatuangalii hiyo. Unajua pesa ya serikali inatumika kuanzia mwenye anafagia ofisi mpaka mwenye ameshikilia ofisi ya juu.
Yeah. Very true, very true, daktari.
Wote wanatumia hiyo pesa. Wewe umewahi kuona ziara fulani rais anaenda?
Yeah.
Na ni wangapi? Kwa mfano, wacha tuweke rafiki yangu Kindiki. Yeye ni
Rafiki yako eh?
Profesa mwenzako.
profesa mwenzangu.
Daktari mwenzako.
Wacha tuone kwa mfano ametoka hapa ameenda Mandera. Si ndio?
Yeah.
Region kwanza lazima IG na timu yake waende.
Okay.
Lazima DIGs wale wanasimamia huko chini waende.
Lazima pia wakue.
Lazima NIS waende. Lazima DC aende. Lazima County Commissioner aende.
Very true.
Lazima wizara ile yeye anaenda wote waende.
Hizo ni ngapi?
Hizo ni magari ngapi?
Daktari, unaona hizo ni nyingi sana.
Unajua hatuangalii rais, kwanza waziri anatumia gari moja.
Is right. Daktari is right. Hatuangalii waziri peke yake. Yeah.
Wachana ile ya pili, hata ni ya kubeba ya watu yake ya protocol. Lakini hatuangalii hivyo. Tunaangalia pesa ambaye inatumika mara moja waziri fulani akifanya.
Very true.
Kwa nini hao wote waende na tuko na security apparatus ama representative wa wizara fulani huko mahali yeye anaenda, na bona yeye mwenyewe asiende tu na probably hiyo gari mbili wewe unasema.
Kiukweli kitu ambacho mimi naelewa na mimi nitasema ukweli kwa sababu nimeona ni kitu ambacho sio nimeambiwa hadi sio nimeona. Wakati ambapo waziri yoyote ambaye anapanga kusafiri anasema, tuseme waziri huyu anataka kwenda mjini Mombasa ama anataka kwenda Coast ama tuseme waziri anataka kwenda Western, atazungumza na afisa wa polisi walio kule na atazungumza pia na afisi ya wizara ambayo iko kule na gari ambazo zitatumika zitakuwa kule. Hiyo ndio kitu ambacho mimi nimeelewa. Na hivyo ndio huwa inakuwa.
Nikawa kweli hiyo. Kweli hiyo.
Huwa haikui
Chris,
Ni magari ni magari
kuambatana na watu No, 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 no.
ngapi? Ni magari
No, no,
Chris, mbona
ngapi?
Zuli, Zuli, Zuli.
unatetea impunity, Chris?
Zuli,
It's the truth.
Ni magari ngapi?
Zuli, Zuli, Zuli.
Yeah.
Sio kutetea impunity, mimi ni kitu ambacho najua. Wewe labda haujui au hujakuwa pale.
Okay.
Mimi nazungumzia kitu ambacho nimeona. Na sita, ngoja kidogo, ngoja kidogo nimalize.
Lakini ni ukweli ya kwamba zile gari ambazo zinatumika,
Ngoja nimalize. Kitu ambacho nitasema, mimi nazungumzia kitu ambacho nimeona.
na mimi pia nazungumzia kitu ambacho najua na nimeona, Chris.
Tusiwe wa haraka kuzungumzia kitu ambacho unasikia wengine wakisema.
Okay, what is your point, Chris?
Ushanielewa? What I'm trying to say is this.
Yeah.
Ile notion kama na ndio nilikuwa namcorrect professor nikimwambia ama nikimcorrect daktari nikamwambia umesema gari 20.
Okay. Yeah. Yeah.
Kweli sio gari 20.
No, by 20 alikuwa hamaanishi ni 20 20 as na
Kwani wewe ndio uko kwa akili yake? Mbona asizungumze?
No, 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 no.
no, yani
Lakini
Mbona
as in
no.
wazungumzia pro director
nasema tu by 20
Kwa mfano, no,
magari?
hamaanishi ni 20 20.
no, no. I think
Yani anamaanisha ile wastage ambayo iko.
wastage ya money iko.
Yeah, the wastage that is there.
Ile
Wewe mbona unamzungumzia daktari? Kwani daktari
No,
la la la. Mimi nasema hivyo
ana mdomo wake wa kuzungumza?
unajua mimi nimeelewa point yake.
mwenyewe nasema asante sana kwa kunizungumzia vile yeye anasema kama umenizungumzia, lakini vile mimi ninamaanisha ni kwamba pesa ya serikali inatumika kiholeholela na hatudhani kama bado tunafikiria jinsi ya kupunguza gharama ya serikali.
Yeah. Yeah. Mimi nimeelewa. Yeah. On that note, by the way, daktari, kuna mtu amenitumia message hapa anasema, Zuli na Chris pamoja na daktari, tafadhali Zuli, naomba muulize daktari what is his analysis on the new cabinet ya Dr. William Ruto, kwa sababu mnazungumzia kuhusiana na mambo ya mawaziri, na akasema hapo tafadhali tunataka kusikia analysis yake. Tuliona ile cabinet ya kwanza, rais akasema nafikiri alipokuwa State House alisema kuna wengine hata wako hapo na najua hawajui hizi kazi zao, lakini kaenda ikaenda baada ya maandamano ya Gen Z akasema tutafutilia mbali ili baraza la mawaziri, akakuja na broad based government.
Hawajui kazi zao ya.
Tukaona wakaingia kina Governor Hassan Ali Joho, kina Wycliffe Oparanya, kina John Mbadi. What's your analysis, daktari?
Mawaziri kwanza wamechaguliwa, bado hatuwezi kusema ni nini ndio kazi yao kama wanaweza ama matekelezo ya kazi yao, kama wanaweza wakafanya kazi yao. Unajua lazima upewe kazi ndio angalau tuseme kwamba waziri fulani anajua kazi yake ama ameshindwa kufanya kazi yake. Lakini tusisahau kitu moja.
All right.
Wakati ambaye rais aliondoa wale wa zamani, hakuwa amesema kwamba hawa mawaziri wameshindwa kutekeleza jukumu lao, kwa hivyo wacha tu niondoe ndio nitafute watu watafanya kazi.
All right.
Kwa hivyo hakuna mahali ambayo tunaweza kukosoa wale ambao walikuwa wameondolewa.
Okay.
Na hiyo ndio ikapatia fursa rais kuleta wale ambayo walikuwa ndani kwanza, ambaye alikuwa amewatoa, arudishe hao kwa tena kwa kazi. Lakini tukiangalia vizuri jinsi ambaye rais amechukulia structure ya the new structure yake ya mawaziri ni kuleta wengine ambayo watasaidia yeye kisiasa.
All right.
Na siasa si ya leo peke yake, ni ya saizi na ya kesho. Lazima wale saa ile alisema broad base. Kuchagua watu kutoka Nyanza haimaanishi ni broad base, haimaanishi kwamba ni Kenya yote.
Okay.
Kwa hivyo lugha ambayo imetumika ambayo tunaambiwa ni broad base ni kukua na mahusiano na ODM.
Yeah. Okay. Hiyo ndo broad base yake.
Lakini hiyo ndio broad base yake, definition.
Ni kukuwa na mahusiano. He went to bed with the ODM.
Haikuwa na yes. Kama ingekuwa broad base, Kenya iko na 40 how many tribes?
Yeah, we are saizi tumefika almost 43, I think. 43, 44.
43 there. Yes.
Yeah.
Na kama hivyo ndio vile ambaye makabila ziko, angechukua kila kabila ama kila region 47 counties aangalie jinsi ambaye atabalance.
Yeah.
Lakini utakuta watu wametoka region mahali moja, region moja, wakiwa wamepewa chama moja, wamepewa kazi mawaziri 4 5.
Chama moja.
Kwa hivyo kwanza kabisa hatukuwa tumeelewa vizuri sababu ambaye yeye alikuwa ameondoa wengine Na akaleta wengine. Lakini kisiasa tukiangalia, unajua mimi nikiwa mwanasiasa naangalianga kwamba ni nini ndio inamfaidi move ambaye president amefanya yake. Wakati joto ikatokea mahali ambaye hapo awali ilikuwa stronghold yake, the mountain, mahali tunaitanga mlima, mlima ikaleta joto na joto upande ya Nyanza ama upande ya Western ilikuwa hapo awali mbeleni. Sasa joto mbili, rais amekuwa sandwich hapa katikati, na akiwa yeye mwanasiasa mkongwe akaangalia kwamba naona hatuendi vizuri upande ya mlima, kwa hivyo nikileta hawa ndani wa kutoka Nyanza, kwanza hizo joto zipoe, basi itakuwa joto za mlima pia itapoa, kwa vile already ako na substitute ama watu ambao wanaweza kuwatetea. Na utakuta wakati hata vetting, nakumbuka rafiki yangu Junet akisema kwamba mkiletwa hapa for vetting, hata utoke ODM bado tutakupitisha vile ambayo inatakiwa. Lakini wamefanya hivyo? La, hawajafanya hivyo. Waliangalia kisiasa. For example, yeye akiwa anaita Mbadi chairman, na Mbadi saa hiyo hakukuwa chairman na alikuja huko kufanya interview. Inamaanisha kwamba bado ako na ile inaitwa nini, ile inaitwa kupima upande ya ama kulegea upande ya party yake. Kwa hivyo mawaziri hatutaweza kujua kama kazi yao itakuwa mzuri mpaka tuwapatie mbaya, tuwapatie muda kwanza.
Ama itakuwa tuwapatie muda kwanza. Daktari, tukimalizia, the good book ambayo ni Biblia inasema my people perish because of lack of knowledge. Wakenya wengi they are perishing because they don't have that knowledge. Na nyinyi ambao mnafaa kuwafanyia pia civic education, daktari, angalau leo tumekupata, tutakuja utawapatia civic education, lakini zungumza na Mkenya pale tukimalizia kwa sekunde kadhaa tu, daktari.
Kwanza wakati ambaye tuko nchi, nchi ni muhimu sana, kwa vile kama hauna nchi ama hauna amani, utakuta hatutapata mahali pa kukalika. Utakuta Somalia mwaka 34 hawana nchi na hakuna maisha yote inapotea. Ya muhimu kwa Wakenya ni kwamba kwanza tuiangalie mambo ya amani ya nchi yetu. Ni muhimu kwetu kwa vile kila kitu utaweza kuiandaa saa ile uko na amani. Hata kulala hutaweza kulala kama hauna hiyo. Na hata maisha yako haitakuwa hatarini kama kutakuwa na amani mzuri, na utaweza kufikiria vizuri, hata mafikira yako inafungua. Ya pili, lazima tusinyamaze tukiangalia serikali wale tuliwapewa kazi wakituendekeza mahali ambayo itamaliza angamiza sisi. Kwa hivyo lazima tuangalie kila wakati ile inaitwa check and balance. Serikali lazima tuiangalie na jinsi ambayo vijana wetu walikuwa wameanza kuangalia ya Gen Z.
Ya Gen Z,
Nadhani hii lazima iendelee, ndio angalau serikali wajue kwamba watu wako macho. Ya mwisho, serikali yetu ambaye inaongozwa na Rais Dr. William Ruto aangalie ni nini ndio itafaa hii nchi, asiangalie nje sana. Naona yeye anaona development ambaye anapata kutoka nje ndio muhimu kuliko ile ambaye mwananchi wa kawaida anapitia. Kwa hivyo tungependelea serikali pia iangalie ndani kuliko kuangalia nje sana. Asante sana.
Asante sana Dr. Harun Issack Hassan PhD ambaye ni leadership and governance expert. Tutazidi kutafutana daktari, tuongelee mengi zaidi kadri tunavyoendelea.
Asante. Asante sana.
Chris, unatumia gari ngapi wewe?
Haikuhusu.
Chris yeye anapenda kutumia magari mingi, lakini anasema ni moja tu. Asante sana.